Habari mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, naamini unaendelea vizuri na una afya njema. Ni asubuhi nyingine ambapo tunaamka na taarifa inayosema CCM kusherehekea miaka 48 Februari 5, kwa maana ya kesho kutwa tu hapo. Chama cha Mapinduzi CCM tarehe 5 Februari 2025 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kinatarajia kusherehekea miaka 48 tangu kuanzishwa kwake, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kuelekea maadhimisho hayo, Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM imejipanga kuanza shamla shamla hizo kwa kualika vijana wote katika marathon ya 48 pamoja na tamasha, vyote vikifanyika tarehe 4 Jakaya Convention Center huko jijini Dodoma. Marathon hiyo itafanyika Februari 4, 2025 ambapo vijana wataanza mbio kuanzia Jakaya Kikwete Convention Center kuanzia saa 12 kamili asubuhi, ikifuatiwa na burudani kutoka kwa wasanii mbali mbali. Maadhimisho haya yanakwenda kufanyika ikiwa ni siku chache zimepita toka chama hicho kieleze kuwa kwa sasa kina wafuasi zaidi ya milioni 12. Wakati haya yakiendelea na CCM kujipanga kwa hayo maadhimisho, tukibaki hapo hapo, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, hapa namzungumzia Biteko, amewaambia wana CCM kufanya kazi, maneno wawachie vyama vingine, wananchi wao wanapima maendeleo na sio maneno. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Dodoma wameaswa kuacha kutumia majukwaa ya siasa kuvizungumzia vyama vingine, badala yake wajikite katika kufanya kazi zinazoonekana kwa wananchi. Hayo yamezungumzwa jana Februari 2, 2025 wilayani Chamwino mkoani Dodoma na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Dr. Doto Biteko katika mkutano mkuu wa CCM wa jimbo la Chamwino. Nchi yetu ina vyama vingi vya siasa. Chama kimoja kina kazi ya kufanya na vingine vina maneno ya kuongea. Nyinyi wana CCM fanyeni kazi, maneno wachieni wao. Wananchi watapima kwa kazi mlizozifanya na sio maneno mliyoyasema, Biteko aliyazungumza hayo. Aidha, amewataka kuisimamia serikali kuanzia ngazi ya chini ili kuendelea kuyagusa maisha ya wananchi kikamilifu na kutatua kero na changamoto zinazowapata. Wakati hayo yakizungumzwa na Dr. Biteko, huku mwenezi wa chama hicho CP Makalla naye awaambia wana CCM haikubadili kwamba chama hicho hakikubadili gia angani uteuzi wa kugombea urais. Katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amosi Makalla amesema chama hicho hakikubadili gia angani kwa kuwateua wagombea urais mapema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Badala yake amesema uamuzi wa kuwateua wagombea hao umechochewa na shinikizo la wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho baada ya kuridhishwa na namna makada hao walivyotekeleza ilani. Kauli hiyo ya Makalla inajibu uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM wa Januari 18 na 19, 2025 ambao pamoja na mambo mengine uliwateua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais katika uchaguzi wa baadaye mwaka huu na Dr. Hussein Mwinyi kugombea nafasi hiyo kwa upande wa Zanzibar. Uteuzi wa wagombea hao ulifanyika ikiwa ikiwa si miongoni mwa ajenda zilizotangazwa awali kuelekea mkutano huo, jambo lililosababisha kuwepo wale wanaosema kwa kitendo hicho CCM imebadili gia angani. Lakini wakati haya yanazungumzwa na CP Makalla, yeye mwenyewe pia akaamua kuwaweka wazi wana CCM kwamba uchaguzi huu ambao unaenda kufanyika 2025 baadaye hapo utakuwa ni uchaguzi huru. Matusi na kejeli sio kawaida ya chama hicho cha CCM. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Amosi Makalla amesema anaamini uchaguzi mkuu utakuwa huru ambapo mwenye haki ya kushinda atatangazwa mshindi. Aidha, Makalla amesema kuwa matusi na kejeli sio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi CCM, huku akikemea nadharia za wanaodhani kuwa uchaguzi huru ni kushindwa kwa chama tawala. Sasa hayo yakiwa yanaendelea kwenye upande wa siasa, huku vyama vikiendelea kurushiana kejeli kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia na chama tawala, chama ambacho kipo madarakani sasa hivi CCM, vikiwa vinarushiana maneno, lakini makada wa vyama hivyo wameonekana kujipanga na uchaguzi, huku CCM wao wakiwa wanaendelea na vikao na mikutano yao mingi, ambapo katika hivyo vikao asilimia kubwa wanatumia kuongea na wananchi kwa ajili ya kujipanga kwa uchaguzi ujao wa mwaka 2025, ambapo wao CCM mpaka sasa hivi washaweka bayana mgombea urais upande wa bara atakuwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati mgombea urais kwa upande wa visiwani atakuwa ni Dr. Mwinyi, Hussein Mwinyi, ambaye pia ni rais mpaka sasa hivi wa serikali ya mapinduzi huko Zanzibar. Wakati huku bara mgombea wa nafasi ya makamu wa rais alichaguliwa kuwa Dr. Nchimbi, ambaye ndo alichaguliwa na chama hicho cha Mapinduzi kwamba ataenda kuishikilia nafasi hiyo ya kugombea umakamu urais. So vinasubiriwa vyama vingine tu mpaka sasa hivi, ila Chama cha Mapinduzi chenyewe kishapanga safu yake ya ulinzi, ushambuliaji, huku wakiamini wanaenda kuchukua tena kiti cha urais, lakini vivyo hivyo kuchukua viti vingine vya udiwani, wa bunge, lakini pia na serikali za mitaa kama ilivyo kawaida yao walishachukua viti vingi sana. Kwa hiyo hizi ni mambo ambazo zinaendelea kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu. Ni mambo mengi ambayo yanaendelea upande pia wa chama cha Chadema, huku mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu naye akiendelea kupanga safu yake ya mashambulizi, huku yeye akinyoka moja kwa moja kwamba no reform no election, yeye akimaanisha kabisa kwamba kama hakutakuwa na mabadiliko kwenye upande wa katiba basi uchaguzi hauwezi kuwa huru. Lakini wao si kwamba watasusia uchaguzi, watafanya, lakini huku wakiamini huo uchaguzi hautakuwa huru.